Jambo mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha unabii wa Biblia, tunapoendelea na sehemu ya pili wa Ufunuo 17. Kabla tujaendelea, wacha na tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya wema wako na utukufu wako. Unapoendelea kutufunulia maneno haya, Roho wako ndiye apate kutuongoza. Nena na watu wako na mambo haya yapate kufunua mawazo ya wengi, wapate kujua yaliyo kweli. Kuwa nasi sasa hata tufike tamati, katika jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amina. Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nami tunapoendelea katika msururo wa Injili unabii wa Biblia. Na siku ya leo mada kuu ni historia ya makanisa na ibada za kipagani. Swali, je, makanisa yalitokea wapi? Na zaidi ya yote, mbona tuna makanisa mengi na ibada za kipagani yote yalitokea wapi? Tunaendelea na Ufunuo 17 tunapoelezea Babeli Mkuu, system iliyo kubwa ambayo imeguza dunia nzima. Unapoangalia kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Kwa Kiswahili inasema, Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Kwa Kiingereza inasema, Jesus said unto him, I am the way, the truth and the life. No man cometh unto me, unto the Father, but by me. Ni nini najaribu kusema? Siku ya leo ninapoongea utashangaa madini yamekuwa ni mengi. Dini, neno dini linamaanisha njia. Na zaidi ya yote madhehebu yanachepuka siku baada ya nyingine. Na mambo haya tunashangaa, je, Kristo ndiye amegawanyika ama mambo haya yanakuaje? Je, Wakristo hawapatani? Na swali, je, hawa watu wote watafika mbinguni waseme ya kwamba Mungu ni mmoja? Kwa mujibu wa Biblia inasema Mungu ni mmoja na mwili ni mmoja. Sasa inashangaza, mbona tuna makanisa mengi? Ama watu wakifika mbinguni watu watachanganyikiwa. Unapata haya yote ni makanisa na wote wanasema ya kwamba wanaenda mbinguni. Wengine dini tofauti, wote wanaamini ya kwamba watafika mbinguni. Swali iliyoko kuu, je, njia ni nani? Ndiposa anasema katika Biblia inasema Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hamna njia nyingine. Ndiposa na kuleta katika mada ya siku ya leo, historia ya kanisa. Mambo haya yalitoka wapi? Katika ulimwengu wote madhehebu yamekuwa yakiongezeka baada ya Kristo kupaa. Kufikia mwaka 1800 1800 baada ya kuzaliwa kwa Kristo kulikuwa na madhehebu 500 peke yake. Kufikia mwaka 2001 madhehebu yaliongezeka kutoka 500 mpaka 33,000. Roman Catholic ikiwa na 242, Orthodox 718, Anglican 168, Protestant 9,000, Independent 22,000 na Marginal 1,600. Miaka 7 baadaye, mwaka 2008, madhehebu yaliongezeka kutoka 33,000 hadi 39,000. Kutoka mwaka 2008 mpaka sasa madhehebu yaliongezeka kutoka 39,000 hadi 43,000. Inadhaniwa kuwa kufikia mwaka 2025 madhehebu yataongezeka hadi 55,000. Katika taifa letu la Kenya kufikia mwaka wa 2009 madhehebu yalikuwa 1260. Baadaye kufikia sasa madhehebu yameongezeka hadi 4,000. Mambo haya hata wewe yanaweza kukushangaza. Je, mbona madhehebu yanaongezeka? Na madhehebu haya yote yalitokea wapi? Haya madhehebu yalianzishwa na nani? Hilo ndilo swali. Dhehebu la kwanza lilianzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza, unaposoma Mwanzo 2:1 hata 3. Kanisa la ibada ya siku ya jua, yani Sunday, likaanzisha mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321 Baada ya kuzaliwa kwake Kristo, na jamaa moja ambaye anaitwa Konstantino Maxi wa kwanza akishirikiana na askofu wa kanisa la Kirumi anaitwa Silvester. Ibada hiyo, kanisa hili ilijulikana kama Roman Catholic, lilianzishwa na viongozi wa kanisa katika utawala wa Rumi, yani Roman Empire. Na watu wale, mambo ambayo unatazama kwa runinga yako utashangaa, yote nitakuelezea mahali ambapo yalitoka. Ilipofika mwaka wa 589 AD, Siddhartha Gautama Buddha akabuni kanisa la Wabudha, yani Buddhism. Mwaka 622 AD Muhammad akaanzisha dini ya Uislamu. Mwaka wa 1054 AD Eastern Orthodox ikaanzishwa huko Istanbul, Uturuki. Mwaka 1517 AD kanisa la Lutheran ikaanzishwa na wafuasi wa Martin Luther huko Ujerumani. Mwaka 1534 AD King Henry wa Uingereza akaanzisha kanisa la Anglican na lilipofika Kenya likaitwa Church of the Province Kenya CPK, na ilipofika mwaka 2000 likarudishwa jina lake jinsi ilivyokuwa. Mwaka 1560 John Knox akaanzisha kanisa la Presbyterian PCEA. Mwaka 1581 George Brown akaanzisha kanisa la Congregational. Mwaka 1612 Thomas Campbell akaanzisha kanisa la Baptist. Mwaka 1652 AD George Fox akaanzisha kanisa la Marafiki, yani Friends Church. Mwaka 1702 John Wesley akaanzisha kanisa la Mipango Methodist. Mwaka 1825 Jonathan M na Charles Chauncy wakaanzisha Unitarianism. Mwaka 1827 AD Joseph Smith Jr akaanzisha kanisa la Mormons, na hao hata wakabuni vitabu vyao vya kusoma. Mwaka 1831 J.N. Darby akabuni kanisa la Brethren Plymouth. Mwaka 1842 AD Edward Living akabuni New Apostolic Church. Mwaka 1843 Thomas Solanas akabuni kanisa la Uhuru Free Church. Mwaka 1866 Mary Eddy Baker akaanzisha kanisa la Christian Science. Mwaka 1872 Charles Taze Russell akabuni Jehovah's Witness. Mwaka 1878 AD William Booth akabuni kanisa la Salvation Army. Mwaka 1902 African Inland Church ikaanzishwa AIC. Mwaka 1914 AD Assemblies of God ikaanzishwa, yani AG. Baada ya Waafrika kuona wazungu wanaanzisha makanisa, nao wakaona wasiachwe nyuma. Mwaka 1929 AD Prophet Kinyanjui akabuni kanisa la Mkorino. Mwaka 1933 AD William Marion Branham akabuni Branham Church. Mwaka 1945 AD kanisa la Ukweli, yani Truth Church ikaanzishwa. Mwaka 1950 Elijah Masinde akaanzisha kanisa la dini la Msambwa. Mwaka 1952 AD Papa John Ondeto akabuni Legio Maria. Mwaka 1953 Damask Shakarian akabuni Full Gospel. Mwaka 1955 Mzee Jomo Kenyatta aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hili akaanzisha kanisa la African Independent Pentecostal Church, African AIPCE, PCA. Kuanzia mwaka wa 1960 hadi mwaka 1969 yakabuniwa makanisa ya Roho, watu wanaoomba kwa lugha mbalimbali na kujiangusha chini. Miongoni mwao yalikuwa Evangelical, Jerusalem Nineveh, Charismatic Movement, Gospel Outreach, Deliverance Church, Bethany, Apostolic Faith, Restoration, Evangelical Mission, Overcoming Faith, New Testament, Glory Church, Maranatha, Pefa, Crisco, Christian Miracle, Shalom Ministries, Church of Zion, African Deliverance Church, ADC, Church of God Christ, Church of God Mountain Assembly, Church of God Prophecy, United Gospel Tabernacle, Revival Center International, Pentecostal Mission, Pentecostal World Conference, Jesus Army, Ministry of His Glory, Association Vineyard Church, Calvary Chapel, Charismatic Episcopal Church, City Harvest, Faith Christian Fellowship International, Jerusalem Acres, True Jesus Church, Bible Christian Mission, Destiny Church, New Life Fellowship, Kiambagusist Church, Aladura, Marthoma Church, African Brotherhood Church ABC likaanzishwa huko Mitaboni wilaya Machakos mwaka 1977. Edi Arthur Gitonga akabuni kanisa la Redeemed Gospel. Mwaka 1980 Edi Christ Ambassadors ikaanzishwa. Mwaka 1981 Winners Chapel ikabuniwa na David Oyedepo chini ya Living Faith Ministry. Tarehe 25 mwezi wa saba mwaka 1982 Jane Rock Lee akabuni Mang.